Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Ole Sanare ameagiza kukamatwa kwa aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya ardhi katika kijiji cha Vianzi Mvomero anayejulikana kwa jina la Abdalla Mshehe kutokana na kushiriki kuuza maeneo mbalimbali kinyume na sheria. Kwa habari zaidi tujiunge na John Maarifa.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na wananchi katika kikao na viongozi wengine wa wilaya na kijiji hicho. Sanare amesema kuwa watu hao wanaojiita viongozi wamekuwa wakitumia muhtasari bandia ya wanakijiji na vilevile kumiliki mihuri kinyume cha utaratibu. Aidha, Sanare amesema wamekuwa wakitoa umiliki wa maeneo hayo kupitia vikao visivyo rasmi ambavyo hufanyika katika mahoteli.
Aliyegaiwa gaiwa zaidi biashara ya kugawagawa ardhi ya Vianzi ikahamia Morogoro mjini, kwenye hoteli moja anayejua amekabidhi, lakini ana mitanga, ana mihuri, ana kila kitu feki. Watu wana hela zao, wanakuja wanadanganywa, wanaenda kupewa ardhi hotelini, lakini najipanga ndawafungia kwenye hiyo hoteli siku moja. Wanaweka mizengwe na kuhakikisha hiki kikao changu hiki hakitawezekana. Huyu mkuu wa mkoa ataisoma namba. Hakuna mtu atakaye kwenda kwenye mkutano. Wananchi maskini ambao kwa kweli wako hapa kama watumwa kwenye eneo lao, hawaji kwenye mkutano, wasije wakazungumza. Ukitaka ukija leo hotelini pale, mimi nitakuletea. Naambiwa toe leta milioni kadhaa, wanaweka mfukoni, wanasema wewe unachohitaji ni mtasari. Analishwa matango pori. Wenye viti na wajua, yuko mwenyekiti wa kijiji cha kitongoji cha Menge, idadi ya wakulima walioko pale. Yuko mwenyekiti wa kijiji cha Changani, najua ina idadi ya watu waliopewa ardhi kinyume na taratibu. Yuko mwenyekiti wa kitongoji cha Magambo, najua walioingiza na kugawia ardhi. Kijiji cha Mafiri, najua idadi ya hao watu. Na mama Ubaya, na wewe najua saizi yako. Wako watu wakubwa wanakuja na orodha ya watoto wao, wanagaiwa 50 50. Ukijumlisha 50 50 zinafika tuseme 500 elfu. Kwa hiyo mtu anakuja anachukua ardhi ekari 1000 anawagaia watoto wake mpaka ambao hawakuzaliwa, wakati wapo walioko tayari eneo hili hawana. Yuko mwenyekiti anayejiita mwenyekiti wa kamati ya ardhi, Abdalla Mwishehe, kumbe mnamfahamu Abdalla Mwishehe, yuko hapa. Sasa sikiliza nikwambie, OCD yuko wapi? Tuko pamoja? Huyu Abdalla Mwishehe aingie kwenye orodha, na kuanzia leo hivi hamjafika siku ya kumchagua mwenyekiti, na wote wajumbe wa serikali kijiji ambao hawako hapa, mtendaji niandikie hawa walioko, wale wote ambao hawapo ndio kwa heri yao, wale ambao wamekataa kuja ndio basi tena. Watu hapa hapo watatushauri utaratibu wa kuondoa wajumbe wa serikali ya alo, peleka hiyo hii, wajumbe wa serikali ya kijiji ambao wanaihujumu kijiji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mvomero Albinus Mgonya amesema baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa na kuteuliwa wamekuwa wakitumia madaraka yao vibaya.
Baadhi ya watendaji na viongozi wa kuchaguliwa basi wamekuwa wakitumia madaraka yao vibaya kiasi kwamba imepelekea swala la umiliki wa ardhi ndani ya wilaya ya Mvomero kuwa na hali ya sintofahamu, hususan katika swala la umilikishaji. Matokeo yake, aidha kwa makusudi au kwa kutotambua sheria, unakuta kipande kimoja cha ardhi kinamilikishwa kwa watu zaidi ya watatu.
Lakini wapo baadhi ya watumishi ambao walileta madhara ndani ya wilaya ya Mvomero, hivi sasa wamekwisha hamishwa ndani ya wilaya ya Mvomero na mkoa wa Morogoro. Kama itakupendeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kadri utakavyobaini ni kwa namna gani wamechangia matatizo ndani ya wilaya ya Mvomero, basi serikali ina mkono mrefu, maelekezo yako kwa namna utakavyoyatoa yatatusaidia.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.